Kuwa ni jambo la muda sasa kwa watu kuathiriwa na changamoto za afya ya akili, na madhara yake yamekuwa makubwa, kwani kuna watu wanafikia hatua ya kujiua kutokana na kukosa msaada, lakini hawa wanafunzi wa vyuo wanapitishwa darasani.
Tunao vijana wengi ambao wanashindwa kuendelea masomo yao, wanakatisha masomo yao, wanapata supplementaries na hata wengine ambao wanafikia hata hatua ya kujiua kabisa. Na katika vyuo vyetu tumepoteza wanafunzi wetu wengi tu ambao wamejiua kwa sababu ya changamoto za afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili ni kubwa vyuoni kwetu kwa sababu mazingira ambao watoto wetu wanakulia, huko walikotoka, background zao, lakini pia hali nzima ya uchumi.
Tukaona hapana, tutafute wataalamu, sisi kama wasomi tukae kwa pamoja, lakini pia tupate elimu nini kifanyike ukipata tatizo hili unaweza ukalisolve vipi. Kwa hiyo tumekuja na hiyo ajenda ili tuweze kunusuru, kwa sababu tunasema sisi ndio taifa la leo.
Jambo hili limepokelewa kwa mikono miwili na wanavyuo wenyewe walioshiriki kwenye darasa hili.
Elimu ya afya ya akili imekuwa ni jambo la msingi sana kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sababu wanakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinawafanya wakati mwingine wakate tamaa ya maisha.
Tutakapojifunza afya ya akili au kupata maelekezo kujua kuhusu afya ya akili, tutaepusha vifo vinavyosababishwa na mawazo.
Sisi tunashukuru kwa kuleta wataalamu mbalimbali ambao wataendelea kuwafundisha hawa vijana ni jinsi gani how to overcome stress, kwa sababu msongo wa mawazo na wenyewe unaleta changamoto katika afya ya akili.
Mbali na semina ya afya ya akili katika kongamano hilo lililojumuisha mamia ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali jijini Dodoma, pia imehitimishwa kampeni ya uchangiaji damu iliyoratibiwa na TAHLISO kwenye mikoa kadhaa hapa nchini. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.